Bwana, ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. Ni mwaka ambao kifupi umegawanyika na ni mwaka ambao watu wanadai kwamba ni mwaka wenye mafanikio mengi sana kwa Watanzania na duniani kwa ujumla. Na of course ni mwaka ambao umeleta matukio mengi sana katika industry ya tasnia hii ya habari, mawasiliano na wasanii kwa ujumla. Kwa hiyo tukiachana na hayo, leo ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo yapasa kuwaheshimu wanawake na kuweza kuwapa thamani vile ambavyo inahitajika. Lakini tukiachana na swala hilo, sasa hivi bwana, issue ambayo ina trend kubwa sana na issue ambayo inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuposti picha kwenye IG yake, hapana maanisha katika akaunti yake ya Instagram, picha ambayo inaonyesha hali halisi ya familia yake kwa ujumla ambayo amewahi kuipitia nyuma na ambayo anayo mpaka sasa hivi. Katika hiyo picha ilikuwa inaonyesha picha ya familia yake, akiwepo mama yake mzazi Mama Dangote, akiwepo dada yake Esma Platnumz, akiwepo dada yake mwingine Queen Darleen, akiwepo mwanae namzungumzia Tiffah, pia akiwepo mpenzi wake wa zamani kabisa nikianza naye Wema Sepetu, akifuatia Zari the Boss Lady, akifuatia Tanasha Donna na pia kwa Hamisa Mobetto. Lakini hiyo imekuwa ni post ambayo imeleta mshike mshike mkubwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya Wema Sepetu kujibu katika ile post. Maana katika ile post Diamond Platnumz alikuwa ameandika mambo mengi sana kuwashukuru wale ambao alikuwa amefanya nao kazi kwa muda huo wa nyuma na mpaka kufikia sasa hivi. Amedai kwamba kuna mengi ambayo yalikuwa yametokea huko nyuma, mengine alimfanya akatoa machozi, akamfanya akafurahi, na yeye ndio ambao alikuwa amemfanya akapambana mpaka kufikia kuitwa Diamond Platnumz, si ndivyo? Lakini Wema Sepetu akabidi reply katika hiyo post, akasema kwa you always have a special place in my heart and I think you know it. Akiwa anamwelekeza Diamond Platnumz kwamba anafahamu kwamba kiukweli yupo na nafasi katika moyo wake na analijua ile mwenyewe Diamond Platnumz kwamba ashai kumwambia kwamba ana nafasi kwenye moyo wake na analifahamu hilo. Lakini kwenye hiyo post ambayo hiyo nini comment ambayo alikuwa comment dada yetu Madam Wema Sepetu, kuna comment chini zilitiririka nyingi sana kwenye kumreply Wema Sepetu, takriban comment 400 zilifika kwa Wema Sepetu. Kwa hiyo imekuwa ni post ambayo imeleta mshike mshike mkubwa sana. Iku dada yake Esma Platnumz akapita akasema, oh, unanifanya nilie sasa. Lakini pia dada yake mwingine Queen Darleen akapita akasema I love you my brother. Lakini ukiachana na Wema Sepetu kureply, kuna watu ambao walikuwa amewaweka katika ile picha. Kwa mfano mtu kama Zari, Hamisa, Tanasha hawajaonekana kureply ile post. Kwa hiyo inaonyesha kwa upande wao kama imekuwa ngumu kidogo, lakini kwa Wema Sepetu yeye hana kinyongo wa Diamond Platnumz, bado anaendelea kumsupport, anasema always yupo na press yake katika moyo. Kwa hiyo kama mshikaji atakuwa amevunga nini, kama anaweza kurudi, anaweza karudi muda wote. Yes, lakini issue nyingine ambayo imekuwa kubwa kidogo, bado nikuchambulie matukio afu nikuletee kwa upande wako ili iweze kwenda kukaa sawa kidogo, ni issue ambayo inamhusu tena Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Yeah, Rayvanny na Fahyvanny bwana, kama tunavyojua huku siku za nyuma kidogo ilikuwa kama wamegombana hivi, lakini leo katika siku ya wanawake duniani pia Rayvanny naye ameingia kwenye kitabu cha historia cha kumkumbuka mama watoto wake Fahyvanny baada ya kumposti na kuandika kwamba enjoy your day, happy woman day. Yes, Rayvanny akawa ameposti hivyo, pia comment zikatiririka nyingi sana, zikawa nyingi. Lakini posti nyingine ambayo pia ilileta shida ni posti ambayo alikuwa ameposti Tbway 360. Hapa namaanisha mtangazaji wa East Africa anaitwa Tbway. Yeye alikuwa ameposti picha ikiwa inamuonyesha Kim Nana. Kama tunafahamu kwamba Kim Nana ni mjamzito, pia ameposti hiyo picha kuonyesha kwamba ile mimba ni ya kwake na kile kitu ni cha kwake pale, kwamba kuna watu wanazungumza kwamba huenda ile mimba ya Kim Nana ikawa ni Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Kim Nana hapo nyuma, tunafahamu hilo. Lakini Tbway amedhihirisha kwamba mzigo ni wa kwake na utaendelea kuwa wa kwake, na yeye ndio ataendelea kushikilia huo mzigo muda wote. Kama kuna mtu yoyote ambaye anawaza tofauti na yeye ambavyo yeye anawaza, basi afikirie tofauti kwamba ule mzigo ni wa kwake na yeye ataendelea kuumiliki. Kwa hiyo cha kufanya tu sasa hivi, kama bado ulikuwa hujasubscribe YouTube channel yetu na kama ni kwa mara ya kwanza unaingia kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV, cha kufanya inabidi kwanza subscribe YouTube channel yetu, alafu ukisha subscribe usiache kubonyeza alama ya kengele ambayo inakuwa inakufanya unapata notification zetu kila tukiweka kitu kipya, basi wewe unakuwa unakipata. Mimi ni Ninja Moko Crispin 236, napatikana Instagram kama Crispin 236, yani Crispin 326. Yes man, Crispin 236. Na my superwoman kiukweli ambaye Hii ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, mtu ambaye ana so proud kwa upande wangu ni mama yangu mzazi. Just enjoy your day.